Now in TZ it is real. After Nepal, Madagascar wamesema wanaenda tarehe 29, siku ambayo inafaa kuwa ya uchaguzi TZ, na wanasema ya kwamba hawabakishi chochote, wanatoka na kitu yote kuhakikisha ya kwamba mama anaenda nyumbani. Wanasema heri wanajeshi wachukue kwa muda, lakini si mama. Let us wait and see at home Kenyans. We are busy watching.
Kila mwananchi aweke alama tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari, jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu, wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi, sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anawapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo, kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii, believe.
Pana maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo, nitaenda huko.
Nicely. Naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Wana wa Suluhu watafuta suluhu.
Tanzanians will protest on October 29th this year, which is the same day when elections will be held in Tanzania. Wanaandamana kwa sababu wanataka uchaguzi wa haki urudiwe, wanataka katiba mpya, wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha, ufisadi wa kihistoria, utekaji wa wananchi, Samia ajiuzulu, Lissu aachiwe huru na ongezeko la tozo na kodi. Na maandamano ni ya kitaifa.
Samia Suluhu anaona usiku mchana ama anaona mchana usiku.
God have mercy upon us.
Eh? Sahii Samia Suluhu Tanzania wanamuonyesha vituko, wanamuonyesha usiku mchana ama mchana usiku.
Wakamua nayo nayo.
Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Ifunguke ifunguke, kaende kaende, makanga abakie na chenji.
Ifunguke ifunguke, kufa gari kufa dereva, ikawa ni zogo nchi.
Sisi tukawafundisha.
Sijui Tanzania tabia hizi mmezitoa wapi, na msituwekelee, msituwekelee, lakini sijui mmezitoa wapi.
Hatujamfundisha
You know? Anyway, that's what's trending.
kwa.
I think that it will be the finest protest in the world. Imagine someone thinking that you are there to vote, then suddenly you start shouting that, hey, mama ni mwizi, mama must go, and all kinds of the words. Then remember, mama is very dumb, saying that, hey, the only protest that it will be there on 29, it is a voting protest. You will be very so dumb until you cannot see people willing and ready to liberate the country, because Tanzanians, the way they are talking, the way they are organizing themselves everywhere on the social media, it means that they are now tired. They want to liberate the country. They want to take country back to the people of Tanzania. And I have that feeling that on 29th this month, they will be able to.
Kwenu wanaharakati wa Kenya, don't give up on us. Don't give up on us, please. Endeleeni, endeleeni kutufaitia. Things will change, lakini tunawahitaji. Yaani msiwe discourage kwa sababu ya hichi kitu kinachofanywa na raisi na chama ambacho kinanufaika Na Tanzania kutokuwa na haki, kutokuwa na demokrasia. Yule rais ambaye kasimama pale leo amewachamba, amenini, mtoto wake ndo mnufaika mkuu, familia yake na yeye ndo wanufaika wakuu wa Tanzania kukosa haki, wa Tanzania kukosa demokrasia. Kwa hiyo hawezi kukubali. Lakini sisi kama Watanzania tunawaomba msi give up, kwa sababu hata sisi nchi yetu, yani nyinyi wa Kenya sasa hivi hamna haja ya kuja kutupigania sisi, hamna haja. Nyinyi mmeshapigana vita kwenu, mmeiweza, mmepata reforms, mmepata katiba mpya. Sasa hivi nchi iko kwenye mikono ya wananchi. Okay? Kwa hiyo mnataka kutuona na sisi tukifika pale pale. Okay? Kwa hiyo tunawaambieni msi give up, kwa sababu hata sisi Tanzania tulivyopata uhuru wetu kwa wakoloni hatukuwa satisfied, hatukuwa happy kuona kwamba sisi tumepata uhuru wetu, lakini nyinyi neighbors wetu wa Kenya, neighbors wetu yani wa Afrika bado.
Enyewe Kenya tumetoka mbali. Eh? Unakumbuka Moi akifanya vitu kama hizi? Unakumbuka Moi? Eh? Hawezi kuta Ruto anafanya hii michezo hii. Hakuna time. Eh? Ona. Huyu ni president wa TZ, ameng'ang'ana kwa highway na magari kibao, anatembea na gari kama 100. Lakini kitu nimeshangaa sana hapa, eh? Kitu nimeshangaa sana na hii msafara yake. Huyu mama anatembea na gari yake ya miraa. Hebu niambie bila mafaiteo anaunganisha hapa. Unasikia TTZ. Veve ni marufuku kuona. Hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo si ni gari ya veve? My Vaite people. Ruto angekuwa anatembea na pickup yake ya miraa personal. Kila pale akienda pickup yake ya veve.
Hata kama Mama Samia akisema Watanzania wote mnaishi Kenya mrudi nyumbani, mimi siwezi kurudi. Hata kama ni wewe ndugu yangu umepata fursa kuishi Marekani, unaweza kurudi Afrika? Uwezi rudi Afrika. Sehemu ambayo anaongea Kiingereza muda wote, cha maziwa muda wote, urudi sehemu ambayo anakunywa chai ya rangi, we nani anaweza? Siwezi kurudi kabisa, siwezi. Naanzaje kimfano?
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
Ongea nao mjukuu.
Kwanza nyinyi mko kwa political crisis.
Kiswahili.
Mko katika Vita vya kisiasa.
Vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii we wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania, pumbavu zenu mbwa nyinyi, Sema
Mungu awasamehe. Pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema pumbavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Gen Z. Gen Z zote. Tusikizane. Wabongo na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshindwa. Tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Yes. Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu hatuna Lissu, wacha ongea, ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida? Niko na swali.
Uliza.
Kwani tukiamua tuamke mapema tena kucheza kalongolongo na polisi kuna shida?
Chama Chadema. Haya. Sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema. Suluhu.
Kidogo tu.
Basi zimejaa.
Mabasi hajajaa. Lakini
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa Na wananchi. Ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
This lady right here is Samia Suluhu. She's the current president of Tanzania, and people are starting to call her a dictator. Can you believe that the first female president in East Africa is now being labeled a dictator? Let me explain how this happened. Right now, X is blocked in all of Tanzania. Can you believe that? Twitter, it's blocked in all of Tanzania. And now the government, they are coming out and they are saying that they did this for security reasons to avoid spreading of misinformation and foreign propaganda. But the people, they're saying, you're lying. You're doing this to silence the opposition. You're silencing the critics. The Tanzanian elections are about to happen and she knows she cannot win this. So what does she do? She arrests the popular opposition leaders like Tundu Lissu. Can you believe that? Because she knows she's not going to win, she instead arrests the person she thinks is going to win. This is crazy. So right now, people that oppose Samia Suluhu, they are either arrested, abducted, or even unalived, which makes the Tanzanian people, they use VPN, they go on X and post AI pictures like this of Samia Suluhu as the dictator. So right now, digital freedom in Africa, it's under threat. Countries like Ethiopia, Nigeria, they have banned X. Can you believe that? Also Kenya, they have passed a bill in which the government, they can monitor what you post on social media. This is just crazy. We need to speak up. But do you believe what the government is saying? Do you believe that they blocked Twitter because of misinformation and security purposes? Or do you believe they're just trying to silence people?
Lakini somo kubwa la Kenya ni wamefikia wapi, wamefikaje kwenye hapo walipo. Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration, ya customs, ukiingia hivi, mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano? Nyie ni nchi ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? Na kwa hiyo kila kitu unachokiona kuanzia Namanga kuja Arusha ni kidogo kuliko cha Kenya. Cha Kenya ni kizuri zaidi ya cha kwetu. Tofauti.
Yaani Samia Suluhu ana run peke yake kwa election, as in ameweka opposition yote jela na bado anaogopa ati anaweza jishinda, anaweza sasa sijui nitaiweka aje, anaweza jishinda mpaka sasa ameweka posters, banners, billboards zake kila mahali TZ, ona, na ana run peke yake, so anaogopa nini? Ai we, in paranoia inakaaje bana?
Ila mnaweka haya mabango jamani, kuhusu kuchafuliana mji. Muoneni yo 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 yo. Au kazi na hela eh?
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Wengine tunaanza usiku.
mpaka asubuhi asubuhi.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza,
Tunaanza usiku. Usiku wa manane. Usiku wa manane.
tusipimiwe akili. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa venye anaongea sio kupenda kwake, Ni mateso yako nayo.
Tumeona kuna kaimu kiongozi wa chama ambaye ni Oburu Oginga.
Kuna wale wanataka broad base sababu ya kukula, na kuna wale wanataka kutetea wananchi. Kuna ile kikundi ambaye inataka mwananchi anufaike na kuna wale ambao wanataka wanufaike kivyao. Hapo ndio sasa mgawanyiko hiko. Kuna wale wanataka kuwa kwa broad based sababu mshahara iko na Ruto wako na pesa na chakula iko huko. Unasikia? Na kuna wale wasee na hawa vijana. Kwa hivyo hawasikizani. Unasikia? Kuna watu ya kina Babu Owino na Sifuna na kuna ile mrengo mwingine. So the issue is, mkikataa kukaa chini tusikizane, lazima kutakuwa na mgawanyiko.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Worship fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.